Pamoja na mume wangu mkurugenzi, si kwamba tuna pesa nyingi sana, hapana. Mimi mume wangu ananijua mimi ni economy sana ananifahamu vizuri, lakini naenda naye, yeye ni mtu wa watu, anaamini katika kutoa, anapenda watu. Hata ukimwambia leo toa milioni 50, anaweza akaitoa akabaki hana kitu. Nagombana naye, namwambia kwa nini unafanya kitu kama hiki? Ananiambia nafsi yangu inaniambia nifanye, na ninapofanya napata amani fulani. Wakati mwingine ananiambia kuna jambo linamsumbua hata hawezi kulala. Ananishirikisha, sina, lakini nataka kufanya jambo hili. Na mimi kama mke wake namsaidia katika sala, na Mungu anafanikisha yale malengo yake, kwa sababu lengo ni kutaka kuipata amani ya moyo wake. Amani yake iko katika kutoa, na ni mtu mwenye upendo, na mimi nimejifunza vitu vingi kupitia yeye. Anaamini katika kutoa anapata zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana, nipende kuwashukuru kwa kutuamini, na mimi niwaahidi hapa tutakuwa waaminifu na Mungu atusaidie sana. Asanteni.
Asante, asante sana mama. Mama, ningependa umkaribishe wewe mgeni rasmi ili aje atoe neno.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, na kuomba sasa uwape watoto wangu neno lolote ambalo Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia kupitia kwalo waweze kubarikiwa nalo. Karibu.
Jele oye! Kweli nikamwambia mama tutalifanyia kazi, na kweli kesho yake tukaiambia ile kampuni nyingine ikaenda ikaondoa zile taka, na Mheshimiwa Rais wetu ambao kipindi kile makamo akatuma message kwamba kazi nzuri, endeleeni kuchapa kazi. Kwa hiyo umemheshimisha Rais Samia kwa utendaji wako mzuri sana, kwa hiyo tunakupongeza kwa hilo, na nikasema ni lazima historia hii niieleze ili watu waijue kampuni hii imetoka wapi. Lakini shemeji yangu nikasema lazima hapo uongee, kwa sababu kuna mida nakumbuka niligombana naye bwana mkubwa Buguruni, na nikamwambia mzee, hiyo kampuni tunaenda kuipiga chini kesho kwenye kikao. Si tumeelewana? Na eneo lenyewe nakumbuka lilikuwa ni Sukita, taka zilijazana, lakini mwanamume huyu kipindi kile hakupata mawasiliano yeye kama ofisi kujua kuna shida gani kule, na wananchi wanalalamika kuhusu zile takataka. Kwa hiyo mimi nilipofanya ziara nikapata yale malalamiko. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ananipigia simu saa 9:30 usiku, ananiambia mstahiki, nishamaliza kuzoa taka zote nimezisimamia katika eneo la Buguruni. Kajenjere oye! Kwa nini amefikia kupambana hivi? Kwanza amepata mke ambaye ni msaada kwake, lakini vile vile yeye ni mwadilifu, kwa sababu kitendo cha kumwacha mkeo saa 9 usiku, yani zoezi lilianza saa 2 kalimaliza saa 9 ya usiku, unaacha kitanda na kila kitu, na unakuwa mwaminifu kweli, unashinda pale kwenye mataka, sio jambo la kufanya masiara. Kwa hiyo shemeji, sisi tukushukuru yote umeyafanya kumruhusu mumeo kwa ajili ya kulipenda jiji letu la Dar es Salaam ili liweze kung'aa na kuondosha kero za wananchi wetu. Kwa hiyo nikasema ni lazima nizungumzie historia hii, ni kwamba watu wamuone Kajenjere katokea wapi na mambo gani ambayo aliyofanya, namna alivyojituma katika kuwatumikia wananchi wake. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hilo na uendelee na moyo huo huo. Vile nirudie tena kusema, nimekaa pale ofisini, zipo kampuni hata wakurugenzi wake huwajui, na unaletewa malalamiko ya wafanyakazi, unajiuliza sasa mkurugenzi wake huyu nitampatia wapi? Lakini niwaambieni, Mungu ni shahidi, simu ninazopigiwa, kaka tusaidie, nimefukuzwa kazi na Kajenjere, nataka nirudi. Sijui mnanielewa hapo? Dokta, umenielewa namna alivyo bwana mkubwa? Yaani mfanyakazi anatamani arudi, labda akafanya kosa akafukuzwa, kwa hiyo anatamani arudi kwenye kampuni yake. Na ndio maana ukiangalia Dar es Salaam katika kampuni ambayo ina wafanyakazi wengi, Kwa kweli Kajenjere unaongoza kwa jambo hilo. Kwa maana yake unaishi na watu kwa upendo, unaishi na wafanyakazi kwa wema, yani unawafanya ni sehemu ya familia yako. Sasa huyu diwani Maembe yeye anajiita Kajenjere. Kwa nini anasema bwana yule mwamba anatisha, jeshi alikopo nalo. Yule akisema bwana aitishe maandamano Dar es Salaam hatukai, kampuni yake tu peke yake. Sasa ananiambia mfano sasa mstahiki ndio tunakaa kwenye vikao. Hivi unamjadili nini Kajenjere kwenye tenda zetu? Unajadili kitu gani? Sisi tunapotezana muda. Kwa bwana Maembe, kilio chako nimekisikia sana. Kwa kweli bwana mkubwa anafanya kazi nzuri sana, lakini anachokifanya anatuheshimisha sisi madiwani wa Dar es Salaam. Niwaombe sana madiwani wa Morogoro, mpeni ushirikiano. Mpeni ushirikiano. Ni mtu mwema, ni mtu ambaye hana shida yoyote, na ni mtu ambaye anafikika, na ukiangalia kampuni yake ina vifaa vingi, na ni mtu ambaye hajioni kwa nafasi aliyokuwa nayo. Diwani wangu huyu Shukuru Dege, yeye ana ofisi yake ameajiri watu kama 6. Kuna muda ukimpigia simu akwambia ngoja naongea na kikao na wafanyakazi wangu, bosi utanipigia baadaye, niache. Sasa siku nyingine kuna wafanyakazi hawanijui, unakwenda pale, bwana nina shida, bwana mkubwa vipi? Bwana kuna sehemu kapumzika, anasema asiamshwe na mtu yoyote. Namuuliza, nyinyi mshawahi kukaa naye kuzungumza mkafurahia? Anasema bwana hata mara moja hatujawahi kufanya. Sasa leo kaka umekuja kujifunza, kawaita wafanyakazi wote hapa, anakunywa vinywaji na kila kitu anasherehekea. Na wewe sasa upate elimu hiyo uende ukafanye kwa wafanyakazi wako. Ndugu zanguni, hakuna mtu baili akabarikiwa. Yaani ule mkono unaotoa ule ndio huo huo ambao unaongezewa. Kwa hiyo nikuombe sana Dege, ndugu yangu, ubadilishe mfumo wako wa ubaili, umwige kaka yetu Kajenjere, kwa sababu anafanya jambo lema, lakini jambo vile vile Mungu ndo alilombariki na kwa kuwasaidia watu wake. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya jiji la Dar es Salaam nichukue fursa hii kukushukuru sana, na tulitamani sana mkurugenzi aje, lakini bahati mbaya yeye yupo safari, yuko Dodoma, lakini akaniomba tu nitoe salamu zake kwamba anakushukuru sana na anakupongeza sana. Ndugu zangu, ukisikia madiwani, ukisikia meya, ni swala la usafi. Mji ukishakuwa mchafu, kipindupindu kimeingia, manake lawama zote zinakwenda kwa baraza la madiwani kwa sababu wameshindwa kusimamia swala la usafi. Lakini toka tuwe na wewe unatuheshimisha sana ndugu yangu. Na Dar es Salaam tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kipindupindu. Na kipindupindu hiki, ukisikia kipindupindu kinalipuka kwenye kata tatu. Kata ninayotoka mimi ya Vingunguti kwenye machinjio kule, kata ya kwa Mnyamani ya Shukuru Dege huyu hapa yupo, na kata ya Buguruni, kwa sababu ndio kata zenye wakazi wengi na ndio kata ambazo miundombinu yake haijapangika vizuri. Lakini toka tumpate ndugu yetu Kajenjere hadi hivi ninavyozungumza, hatuna kambi ya wagonjwa wa kipindupindu. Kwa alivyoingia tu kakangu Amos Makalla na ile safisha pendezesha jiji la Dar es Salaam, maanake ametubusti, tunakwenda na Kajenjere na kazi zinakwenda sana. Kwa hiyo nitoe wito huu wa kuyaomba makampuni mengine ya usafi waige mfano wa ndugu yetu Kajenjere. Wanaweza wasiige makubwa, lakini madogo wanaweza kaiga. Kwa mfano ni kwamba unaona kabisa wafanyakazi wote wa Kajenjere ni vijana, lakini zipo kampuni, bibi kwa mwezi, kuna siku moja ananiambia mjukuu wangu mimi nalipwa shilingi 60,000. Analipwa 60,000, nauli hiyo hiyo, maji ajitegemee na anakopwa. Sio, mnifahamu ndugu zangu? Lakini ukimwangalia ni bibi ana miaka 70, miaka 80. Lakini ukiangalia kampuni ya Kajenjere wote ni vijana.
Wakati nakuja kila nikiangalia sasa, bwana unaweza kaambia Maembe umefanya makosa kuja na mama hapa. Bora ungekuja mwenyewe. Sasa ushakuja na kabali hii tena inakuwaje? Rudisha macho. Yaani unaona kabisa mabinti wadogo wapo Kajenjere na wanapambana katika usafi. Kajenjere oye! Mabinti oye! Raha sio raha. Nani kama Kajenjere? Nani kama Kajenjere? Rais Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, hongereni sana. Hongereni sana, hongereni sana. Kwa hiyo nirudie tena, Mheshimiwa Mkurugenzi, leo sio siku ya hotuba, lakini nimesimama kwa furaha niliyokuwa nayo, ni lazima tukuzungumzie. Hatutaki tusubiri umeshafumba macho alafu pale meya unaenda kutoa wasifu wa Kajenjere wakati tayari kashakufa. Lakini bora tukwambie hivi, uko una uhai wako kwamba unafanya vizuri. Na mimi dokta niwaombeni kwa dakika moja, kila mmoja na imani yake, tuiombee kwa Mungu hii kampuni. Kila mtu anayekusudia mabaya ife, basi Mungu ampe ugonjwa wa kuziba mkojo. Kwa hiyo wote tusimame kwa dakika moja, kila mmoja ana imani yake. Shukuru Dege, utafanya imani yako ya mizimu. Kwa hiyo dakika moja tu, lengo tuiombee kampuni. Amina. Dakika moja.
Woyo woyo woyo, wale wanaoipenda Kajenjere piga kelele kidogo. Wale wanaompenda Saidi Meya piga kelele kidogo. Wale wanaompenda Kajenjere sijasikia kelele, sijasikia. Twende kofi moja kwa Kajenjere yake, makofi mawili kwa mama Kajenjere, makofi matatu kwa Kajenjere yake. Piga makofi kama unachukia uchafu. Piga makofi,